Movie inaanza na kumuonesha mwanamke mmoja anaitwa Lily akiwa katika maziko ya mume wake. Wakati huo alikuwa amesindikizwa na bidada mmoja anaitwa Rosie. Rosie ni rafiki wa Lily kutoka wakiwa wadogo. Lily ana mtoto wake wa kiume anayefanana umri na mtoto wa Rosie rafiki yake. Baada ya msiba huu, hawa watoto wakawa marafiki sana, hata wazazi wao wakawa jirani zaidi wakitiana moyo. Upande wa pili tunaonyeshwa jamaa mmoja anaitwa Harold ambaye huyu ndiye mume wa Rosie na wana mtoto wao wa kiume anayefahamika kama Tom. Sasa Tom ni rafiki wa Ian ambaye ni mtoto wa Lily yule ambaye mume wake hivi siku karibuni ametoka kumzika. Baba akiwa katika maeneo haya ya ufukweni ambako ndiko nyumba zao ziliko, alikuwa akimtazama mwanamke Rosie mke wake namna gani alivyo na ukaribu wa jirani zaidi na huyu Lily. Ghafla bin vu anaonekana Ian pamoja na Tom wakiwa wanacheza katika maeneo haya ya ufukwe, jambo ambalo linawafurahisha wazazi wao na kujikuta wakiwatazama wakati wote. Wanazidi kuogelea, wanazidi kuogelea na siku zinaenda, wanaonyeshwa wakiwa sasa ni vijana watu wazima na wazazi wao bado walikuwa wakiendelea kuwatazama. Yaani huu ndio uvaaji wa wazazi huko Ulaya mbele ya watoto wao. Aisee, dunia imeenda mbio sana. Simama nishuke. Ukaribu wa familia hii haukuishia udogoni tu, bali uliendelea hata walipokuwa watu wazima. Leo tunaonyeshwa Rose na Lily wakiwa wako ndani wakitazama picha zao za udogoni pindi walipokuwa mabinti. Basi wakati huo huo Tom na Ian wakawa wameingia ndani na mwisho wa siku Tom akanyang'anya ile album na kuanza kuwafanyia masiala masiala wazazi wao kwa kutazama picha zao za udogoni. Wakati masiala haya yanaendelea kuwacheka wazazi wao, katikati ya tukio Ian akaichukua album na kwenda varandani ambako huko alitumia muda wake mwingi kuitazama picha aliyoonekana yeye pamoja na baba yake kipindi hicho, jamani mdogo kabisa. Lily aligundua jambo hilo na kwenda kumfariji mwanaye kule chini. Baadaye kidogo wanaonekana katika eneo la dina wakiwa wanapata chakula cha jioni. Na katika wakati huu wa chakula cha jioni hiki, kila mmoja alikuwa akizungumza mambo yake wazi kabisa, jambo ambalo linatuonesha kwamba hawa wazazi wako mambo yao wazi kabisa mbele ya watoto wao, wanaweza kuzungumza hata mambo ya siri. Baadaye tunaonyeshwa Harold akiwa amewasili nyumbani na huku anapokelewa vyema na mke wake anayefahamika kama Rose. Wakati huo habari njema ilikuwa hapo ni mwamba amepata kazi mpya, jambo ambalo linamfariji sana Rose. Lakini kwa bahati mbaya furaha hiyo inaingia doa mara baada ya kusikia kuwa kazi hiyo inawalazimisha wao kuhama katika eneo hilo kuhamia eneo jingine. Da. Siku ya leo Lily pamoja na mwanaye Ian walibakia katika nyumba ya rafiki yao huyu Rose. Na wakati huo bwana Ian alipokuwa amelala chumbani kwake, alikuwa amelala na ile albamu ya picha aliyokuwa akitazama picha yeye na baba yake enzi hizo wakiwa wadogo. Sasa leo Rose anaingia chumbani kwa Ian, lengo ni kuichukua ile albamu na aweze kumzimia taa na kuondoka. Wakati huo tu anaondoka, Ian akawa ameita, "Nani huyo aliye humu ndani chumbani kwangu?" Alipojua ni mama wa rafiki yake, basi mwisho wa siku akaamua kulala. Huku ni ofisini kwa Lily. Leo Rose alikuja kumtembelea na wakati huo anaendelea kumsubiria Lily rafiki yake. Basi mambo mmoja alikuja anaitwa Saul, naye alimwalika Rose kwenda kwenye birthday yake, lakini Rose alikataa kwa kusema kwamba ana ratiba nyingine ya kujisomea vitabu. Alafu kingine ni mke wa mtu huyu bwana. Baadaye tena mume wake anaendelea kumbembeleza Rose na kumwambia, bana, naomba tuhamie katika makazi mapya ambako nimepata kazi. Lakini mume akagundua kwamba mke wake hawezi kuhama maeneo haya kwa sababu hawezi kumwacha rafiki yake Lily. Hivyo ikawa ni kazi ngumu kweli kweli kumshawishi mke wake kuhama katika makazi haya. Lakini mwisho wa siku Rose akaamua kumfariji mume wake kwa kumwambia kwamba naomba muda kufikiria juu ya jambo hili la kuhama katika makazi haya. Please, naomba nipe muda kwanza mume wangu. Bwana Harold hakuwa na mambo mengi kwa Rose, akamkubalia na kumwambia anamwacha afikiri, lakini wakati huo akamwacha na kisi moja nzito. Baadaye kidogo Rose alikuja kumpasha rafiki yake habari Lily kwamba bwana eti mume wake anataka kuhama. Mwisho wa siku akaishia kucheka tu, akamwambia rafiki yangu, sidhani kama utakubali. Akasema siwezi. Kiufupi ni kwamba Rose aligoma bana, mgomo wake ukawa ni mzito. Sasa leo anaonekana Tom akiwa anamsindikiza babake kwenye gari kwa sababu baba anahama kidogo maeneo haya, lakini atakuwa anarudi kuwasalimia. Okay. Rose baada ya mume wake Harold kuondoka, leo akawa anaogelea ogelea na mwisho wa siku akaja katika eneo ambalo yeye huwa anapenda sana kupumzika na rafiki yake Lily. Lakini kwa bahati mbaya katika eneo hili la mapumziko ya yeye na rafiki yake anakutana na kijana Ian, rafiki wa mtoto wake Tom. Wanaishia kucheka na kufurahi katika maeneo hayo huku wakipiga stori. Baadaye tunaonyeshwa tena akiwa anapata chakula huku ndani. Familia hii kila wakati haikaukiwi furaha, yani kila jambo huwa wanalifurahia na kujikuta kwamba wanasherehekea kila wanapopata fursa ya kusherehekea. Basi wakafurahi kweli kweli siku ya leo, lakini mwisho wa siku, usiku ulipoanza kuingia, Lily akaaga na kusema kwamba wanatakiwa kuondoka, lakini Ian akakataa na kusema kwamba atabaki nyumbani hapo kwa kina Tom kwa usiku wa leo. Nyakati za usiku, wakati Rose anafungafunga milango ili aweze kulala, alipita jirani na chumba alicholala Ian, na huku alimkuta bwana Ian amesimama na kumuuliza, je, kuna kitu chochote umepungukiwa? Lakini Ian hakujibu jambo lolote na moja kwa moja akamkisi mama yake na rafiki yake. Hili kisi la damu changa likamdatisha kabisa Rose na kujikuta naye anakumbatia na kuanza kumkisi kijana Ian. Wakati huo wote mambo haya yanaendelea, ni kama bwana Tom aliweza kushtukia jambo hili, na alipotoka na kwenda kuchungulia aligundua kwamba Ian alikuwa akifurahia maisha ya kimahaba na mama yake mzazi, yani Rose.
Tom jambo lile lilishindwa kabisa kukaa akilini mwake. Yaani rafiki yangu anakula mama yangu, aisee, hili jambo likawa ni gumu zaidi kwake. Mwamba akakesha baharini na mwisho wa siku anakuja kuamka asubuhi, anaamkia katika mchanga wa bahari. Moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Ian, ambako huko anakutana na mamake na Ian. Anaanza kumsimulia akimweleza namna gani familia yake imekuwa kipweke zaidi mara baada ya baba yao kuondoka. Basi wakati huo Lily akaendelea kumtia moyo bwana Tom na kumwambia kwamba asihofu, ni jambo la kawaida tu, baba yake atarudi sio muda mrefu. Lakini wakati huo anamtia moyo, si akaanza kumshikashika mgongo hivi kumfariji. Bwana Tom moja kwa moja akatumia hiyo kama fursa na kuanza kumkisi Lily. Lily akawa amekasirika kweli kweli na kumsukuma Tom pembeni, lakini baadaye Tom akamweleza juu ya kile kinachoendelea kati ya Ian pamoja na mama yake Rose. Hapo basi mwisho wa siku Lily akawa ameelewa, akajua ni namna gani ataweza kujili na jambo hili. Lakini akamsihi bwana Tom kwamba hakupaswa kufanya jambo hilo hata kama Ian alitembea na mama yake mzazi. Rose akiwa kwenye gari anajilaumu sana kwa kitendo kilichotokea jana usiku kati ya yeye pamoja na Ian. Yaani kiukweli kilimboa kweli kweli hicho kitendo. Lakini baadaye tunaonyeshwa tena bwana mkubwa Tom akiwa pamoja na Lil nyumbani nyakati za usiku, akimwambia kwamba anaomba alale kwa siku ya leo hapa nyumbani kwa sababu pia hata mwanae yuko kule nyumbani kwao akiwa amelala na mama yake mzazi. Da, jambo hili bana linamchanganya kweli kweli Lilian. Nyakati za usiku Tom akatoka moja kwa moja na kuelekea chumbani kwa Lily, ambako huko akajikuta kwamba hawana chochote walichokifanya mpaka nyakati za asubuhi. Akaendelea kumshikashika Lily na mwisho wa siku akajikuta wamemaliza mambo yao. Wakati huo wamemaliza mambo yao, Tom anarudi nyumbani kwao, mama yake anamuuliza ulikopo wapi usiku mzima? Anamwambia nilikuwa kufanya kile unachokifanya wewe na Ian. Kabla hajamaliza ikashuka bonge la mbata. Pah! Unasemaje wewe? Rose moja kwa moja baada ya kugundua jambo hilo kwamba linafahamika na mwanae Tom, akafunga safari mpaka kwa Lily, akamsihi Lily kwamba waache kabisa michezo hiyo. Lakini bwana Ian alipopata taarifa ya kwamba mchezo huu unatakiwa kustop, alijisikia vibaya kwa sababu ashaanza kumpenda Rose. Rose moja kwa moja akakaa na Ian na kumsihi kwamba jambo hili halitakiwi kuendelea hata siku moja, na kuanzia leo wasiwe na ukaribu wowote ule baina yao. Lakini baada ya hapo bwana Ian anaonekana kuanza kumsogelea sogelea Rose kimahaba, jambo ambalo Rose halimfurahishi kabisa, na anamwamuru kwamba aondoke kabisa hapo nyumbani na asimuone tena. Ian wakati huo anapewa maonyo, yeye akamkumbatia na kuanza kumpiga makisi, na mwisho wa siku anaishia kitandani, wanayafanya ya kwao yanayamaliza. Kesho yake alfajiri, bwana Rose moja kwa moja ikabidi aende kwa Lily na kumweleza Lily kwamba yeye kwake kwa upande wake imeshindikana kabisa kuachana na mwanae, na wote wanadai kwamba jambo hilo wao ndio linawapa furaha, kwa ni vyema wakaendelea na mahusiano hayo. Kwa hiyo wao watakuwa na date na watoto wao. Baadaye tunaonyeshwa Harold akiwa amerudi nyumbani na kuendelea kumsihi mke wake kwamba amemmisi, anahitaji wakaishi pamoja kule, lakini mke akaendelea kukataa, na Harold akamwambia najua unafanya yote hayo kwa sababu ya rafiki yako huyo Lily, lakini bana mimi hainifurahishi kabisa, yani unashindwa kunithamini mimi mmeo kisa rafiki yako. Sawa bana. Mume akaondoka kwa hasira, lakini baadaye tunaonyeshwa Lily pamoja na Rose wakiwa wanaendelea kujadili jadili mambo fulani. Rose anaendelea kuporomosha sifa akimsifia Ian mtoto wa Lily kwamba ni anajua mambo si mchezo, tofauti kabisa na mume wake aliyekuja siku ya jana na kukuta hana lolote kitandani. Mwisho wa siku bana, wakati wanaendelea kujadili hayo mambo, kumbe watoto wao kule baharini waliendelea kuzichapa, wakagombana wakagombana, wanajizamisha chini na mwisho wa siku wanaibuka. Walipotoka bwana wote minunio, wamefika nyumbani ile kwenye kula leo hakukuwa na stori kabisa, na wamekula ile wa mbwa kabisa, ni kimya kimya. Baadaye bwana Ian akaomba kutoka katika eneo lile la kulia chakula. Dharau zaidi akamwambia Rose nifuate chumbani, naye Tom akalipa kisasi kwa kusema kwamba Lily nao nifuate chumbani, yani huko ni mikazo tu. Unadhani bwana uchafu wa watoto pamoja na wazazi wao utaishia wapi? Hii ni sehemu ya kwanza ya tamthilia yetu nzuri kabisa, ina sehemu mbili tu ikumbuke kwamba, na tunaendelea sehemu ya pili sasa hivi. Lakini kubwa zaidi nakukumbusha wewe ambaye bado haujagusa alama ya subscribe kuhakikisha kwamba una subscribe, sehemu ya pili inapotoka basi unakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Lakini nikukumbushe pia wewe ambaye una channel yako ya YouTube na umekuwa ukipitia changamoto hasa upande wa subscribe. Kama una subscribe wachache na unataka kukamilisha subscribe 1000 tufuate inbox. Lakini kama umefikisha subscribe lakini bado hujafikisha masaa, tufuate inbox haraka sana, tunakutatulia changamoto yako. Lakini pia unaweza kutembelea ofisini kwetu, tunapatikana Mlimani City opposite pale kuna jengo linaloitwa Sky City Mall, unaweza kutupata pale floor namba 10. Lakini pia unaweza kutupata siku za weekend, tunapatikana katika jengo moja linaloitwa Afcon 227 liko mkabala kabisa na Mlimani City Mall jijini Dar es Salaam. Tunapatikana hapo masaa yote kwa mida ya kazi, na nikukaribishe sana na wakati wote ule uwe free. Lakini pia unaweza ukanicheki sasa hivi inbox ukiwa umeandika ujumbe wako ama ukiwa umetuma voice note ukielezea shida yako ni ipi zaidi. Lakini pia niliachia somo ambalo linaelekeza namna nzima ambavyo YouTube inafanya kazi. Video kabla ya hii kuna video ambayo nilikuwa nimeelekeza matumizi ya YouTube, na hilo ndio tangazo pekee ambalo siku ya leo ningependa kukuachia ili na wewe pia uweze kunufaika na baadhi ya fursa ambazo zipo katika mtandao wa YouTube. Sehemu ya pili hii hapa inaendelea na ndio sehemu ya mwisho.